Wanawazuoni wanasema idha sakata ahlul haqi anil haqi, pindi watu wa haki watakaponyamaza kuizungumzia haki, basi dhanna ahlul batili annahum anil haqi, kwamba uwafanya watu wa batili kwamba kuwafanya kuwapa kipaumbele wao kujiona wapo kwenye haki. Sasa haki itazungumzwa vipi na ni nani wa kuzungumza hii haki? Wa kuzungumza hii haki ni wewe kijana, maana ukiwa nyuma basi tunawafanya wale wenzetu kuwa mbele. Wazee wametoka sasa, sisi yatakikana tuwe karibu na wazee ili watupe mbinu ya kuiendesha hii dini. Sasa kijana unapojiweka nyuma, basi na dini inazidi kuwa nyuma. Kwanza pia vijana wafanye ibada. Tunapokutana vijana wa Kiislamu tunaweza kuunda vitu vingi vya Kiislamu. Sasa hatuwezi kuunda kwa sababu vijana wengi wako nje na Uislamu, lakini pia ni Waislamu. Kwa hiyo ombi tunaolihitaji sisi tukiwa kama viongozi wenu, tunataka vijana, ili mradi kwamba tuuendeshe huu Uislamu wetu. Kwanza tukiungana tutajua jinsi gani ya kufanya ibada. Pili, tukiungana tutajua nini cha kufanya ili Uislamu tuzidi kuupeleka mbele. Kuna wengi wamesoma, kuna watu wana vipaji mbalimbali. Kwa tunapokutana na vijana, tunajua bana, sasa sisi ni vijana wa Kiislamu tufanyeje? Bana, mimi nina fani hii, mimi nina fani hii, mimi nina fani hii. Bwana, wewe hujui hiki, mimi nikufundishe hiki. Wewe hujui hiki, nikufundishe hiki. Lakini alhasili tutakuwa tunafanya kwa minendo ya dini inavyotaka. Kwa hiyo vijana tunawahitaji sana, na nyinyi ndio kila kitu ili kuwasaidia hawa wazee. Lakini pia wito wangu kwa wazee, wawasukume vijana wao katika swala la ibada, ili tuwapate hao vijana tunawapatia msikitini. Sasa kama kijana haji msikitini, basi hatuwezi kumpata. Tuendeleze dini yetu katika mkoa huu wa Singida na wilaya hii ya Manyoni, maana bado iko chini. Tutaweza kusomeshana, vijana wataijua dini yao, watamjua mtume wao, watajua dini yao inataka nini, watajua dini yao haitaki nini. Hilo ndio lengo la kuunda hili jopo la vijana. Kwa tunawaomba vijana wengi waweze kuitika katika jambo hili ili tuweze kushirikiana, ili tuweze kuiendesha dini yetu.